Mwanangu Ventual, you good?
Yeah. I'm good.
Kabisa, tuko freshi.
Yeah, liti. Tuko safi.
Nimependa. Sema kuna style moja hapa nitaka nikucha unitafsirie.
Yeah.
Nime usawa. Okay, yeah. Ni hatubabaishwi. Umezungumza kama hatubabaishwi na washikaji wa degree holder.
Yeah, man.
Kitaani wanatuvimbiaga jamaa.
Always watu wanaamini ukiwa umesoma sana mtaani kwamba unakuwa liti.
Mi nishamaliza.
Yeah, kwa hiyo tunaishi nao.
Okay.
Yeah.
Fine. Haina noma. So sometimes jina Ventual linaweza likawa geni kabisa masikioni mwa Watanzania wana nyanda za juu kusini.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nakupa dakika moja tu jielezee Ventual ni nani, anafanya nini, ni nini.
Okay.
Yaani mtu anakuelewa hata kesho akiuliza lolote kuhusu wewe anaweza kujiexpress.
Liti. Okay, Ventual ni mshikaji fulani ambaye na represent Makambako aka Urusi. Yeah man. Kwa hiyo that time tuko serious.
Okay.
Yeah, tuko serious na kazi. Ni mawe juu ya mawe. Nadhani watu watanielewa zaidi. Ndo tunaanza Stone One.
Okay. Stone One ambao pia unaweza kaita wanangu.
Yeah man. Yeah.
Okay. Unataka tukuelewe nini hapa?
Kuhusiana na Stone One nimejaribu kutoa content kidogo na proudness nyingi. Kwa hiyo watu wakiisikia nadhani wasanii wa nyanda za juu kusini wamelala kimtindo fulani. Kwa hiyo nowadays nadhani hasira zitakuwa nyingi.
Lazima tuamshe. Nakuelewa.
Yeah man.
Fine. Naona undergrounds wengi huwa wanaanza kidogo kutiatia huruma, lakini wewe umesema oya huruma atatia wao, mimi kidogo ngoja nije niwaoneshe nini nafanya.
Yeah man. Yeah man.
Hujaamua kwanza kutiatia huruma afu baadaye ndio tuje tujiproud, lakini naona mashauri kwako yamekuwa mengi.
Hapana, hapana. Yeah man. That's why tukaita Stone One. It means jiwe la kwanza kuna mawe mengi sana.
Oh yeah.
Yeah man.
Yanakuja.
Yeah.
Fine. Haina noma. So moja kwa moja tumchukue Ventual tumtumbukize kwenye group la wasanii wa hip hop.
Yeah, tunaishi humo.
Umempa shout out Tigwan kwenye track yako.
Yeah man.
Ushikaji wako naye uko vipi?
Ni familia, unajua ni mmoja kati ya watu ambao wanasupport harakati nyanda za juu kusini, vijana wake anatushika mkono, tuna appreciate kitu ambacho wanakifanya na bendera ya MK Urusi, the Makambako Kids anaipeperusha fresh. Kwa hiyo nowadays tunaongezeka.
Okay.
Yeah man, tunakuwa wengi.
Hivi unajua sometimes sisi tukisema kwamba oya hii Nazareti tuseme ni Las Vegas means bata sana naliwa hapa.
Ndio.
Naona Makambako akitaja Makambako nataja Urusi means kule vita ni vita.
Tunapozungumzia Urusi muda wote ni vita kama Urusi, lakini MK muda wote vijana wanapambana. Vijana wanapambana, the main thing is kupata mafanikio. Kwa hiyo mapambano yao yale tunayachukulia kama ni Urusi, MK Urusi.
Okay. Putin ni nani pale?
Putin wetu nadhani ni Tigwan. Akitoka Tigwan nafuata Mnyamwezi hapa.
Kuna wana kibao pale mimi nasikiaga back in days, yani toka na drop Njombe nini, kuna wana kibao pale kama sijui akina Michael Don kina na.
Yeah man, yeah man.
Hawakushtuagi wale.
Hawatishi.
Nimeona umejipa Putin mapema.
Nadhani kazi Stone One inajieleza.
Okay.
Kama kuna mtu anahisi anaweza kufanya zaidi ya Stone One afanye, afu tutamjibu Stone 2.
Okay. For the first time eventually namsikia haikuwa kwenye Stone One, ilikuwa kwenye Makambako Cypher.
Yeah man. Yeah. Yeah.
Imekupa confidence sana ile baada ya kuona kwamba mmetoa lile jiwe afu limesifiwa sana.
Of course, unajua moja kati ya kitu ambacho watu hawaelewi, kuwepo kwenye Makambako Cypher is not easy. Kwa sababu background huko kuna watu vichwa sana lakini verse zao hazikupita. Sijui unaelewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo watu wanaoonekana kwenye Makambako Cypher mpaka verse zao zimepita ni noma sana. That's why kwa project moja moja zikianza kutoka watu watatuelewa. Nadhani kwa upande wangu nadhani wameshaanza kunielewa kwa nini nilikuwepo kwenye Makambako Cypher. Stone One inajieleza.
Alright.
Yeah man.
Mizuka, leo topic yetu hapa ambayo tunaidiscuss ni kwamba msanii ambaye anatafuta tobo ambaye yani moja kwa moja ni wewe.
Yeah. Yeah. Yeah man.
Hivi awekeze nguvu nyingi kwenye video au kwenye audio?
Nafikiri kwenye audio.
Why?
Audio ndo mara nyingi inaitengeneza video. Ukiwa na audio mbovu huwezi ukatengeneza video.
Okay.
Yaani unaimba unasifia maparachichi afu uko wewe mchimba kisima. Ni vitu havi make sense.
Ni vitu vitu tofauti.
Kwa hiyo audio ni moja kati ya kitu ambacho kinaweza kukutengenezea video kali.
Okay. Yeah.
Ukiangalia Stone One imeshutiwa black and white afu imekuwa video kali. Hakuna marangi rangi kama kinyonga.
Mimi nikajua unyamwezi ule au ndio hatujawekeza nguvu.
Yaani nguvu tumeiwekeza ni moja kati ya kitu ambacho umeamua kufanya kitu cha utofauti. Yeah man, ukiangalia video haina marangi rangi mengi, alafu unyamwezi, alafu inaeleweka, alafu quality inajieleza.
Tumepoa.
MK Urusi vile vile Haijafanyika sehemu yoyote zaidi ya MK Urusi. Kila kitu MK Urusi.
Okay. Oh yeah.
Yeah man.
Fine, aina noma. So tulisikiza track afu tukaona ni nini, kingoja kwanza tusikilize Gito atasema nini.
Yeah.
Nimesha kuelekeza kuhusiana na mshikaji ambaye amepita kwenye track production na nini na vitu kidogo vya kiunyamwezi. Sikiliza tena goma afu comment yako isike kupitia 06 72 78 38 36. Facebook na Instagram tunatumia Uplands FM. Na mimi binafsi natumia Gito Bwaxx. Nenda kanyoshe maelezo yako pale. Vipi anayazungumza mshikaji wangu yaliyomo yamo, tumpe kweli uputin wa Makambako au ni aje vipi?